Naam, nipo na mzee ambaye kidogo amekuwa ni mwanachama wa soka ambaye anasema yeye ameishi katika zama za nyuma kidogo, lakini pia akifuatilia vilabu vya Simba na Yanga. Mzee, habari ya sasa hivi?
Salama, alhamdulillah.
Unafahamika kwa majina gani mzee wangu?
Mimi najulikana kwa Babu Michuzi.
Babu Michuzi.
Aha.
Naam, Babu Michuzi, timu za Simba na Yanga unazifahamu vipi?
Simba na Yanga. Simba na Yanga kwanza ilianza Yanga mwaka 35. Simba ikasajiliwa mwaka 36. Sio Simba, Sunderland.
Ilikuwa Sunderland.
Aha. Hiyo hiyo Sunderland. Hiyo hiyo Sunderland. Ilitoka vitabu vya mbalimbali wakajiunga ili ikawa Sunderland. Tukawa tunacheza Sunderland na Young African.
Na wewe ulikuwa mchezaji?
Hapana. Mimi nilikuwa mwanachama tu.
Mwanachama wa Sunderland.
Wa Sunderland. Mpaka Simba yenyewe. Na yuko mtu mmoja alikuwa katoka Tabora hapa. Said El Mamri alikuwa mkuu wa FAT. Yeye alitupa go ahead. Yanga wakaagiza Romania, wakaifunga Romania goli 1. Sisi tukaagiza Aston Villa. Kwanza tukaagiza Sunderland tukaifunga goli 1. Tukaagiza Aston Villa. Aston Villa tukaifunga goli 2 na zote alifunga Michael Sentala.
Mkaifunga timu
ndio ya Ulaya kabisa. Kwa hiyo mimi naelezea uhalisia. Hivi sasa tuache ushabiki. Leo Simba inawakilisha taifa. Kwa hiyo uwe Yanga uwe Simba unahitaji kuwa katika taifa.
Mzee, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kipindi hicho na zama za sasa hivi. Kipindi hicho mlikuwa na Yanga pamoja na Simba ambayo ilikuwa inaitwa Sunderland. Kulikuwa na ushirikiano wowote katika timu hizi mbili zinapokuwa linakuja swala kuwakilisha taifa?
Aha. Ilikuwa hivi. Zamani tulikuwa tunachukua Simba na Yanga tu. Tunachukua timu mbalimbali mpaka mikoani ili kuwakilisha taifa. Sasa hivi kosa ni kwamba unachukua idadi kubwa Simba na Yanga wanategeana.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Ushindi upo, lakini kwa nini afunge wa Yanga au kwa nini afunge wa Simba? Inakuwa ushindi mgumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaokota okota mikoani na Simba na Yanga wanakuwa wachache, tunapata ushindi. Kwa hiyo leo hii jinsi ilivyo, uwe Yanga uwe Simba unawakilisha taifa. Kwa hiyo lazima uwe katika taifa. Na kesho vile vile lazima tuwashinde pia.
Yanga manake lazima kesho washinde.
Ndivyo. Ushirikiano kitu kizuri. Kwa hiyo nimezaliwa mimi Dar es Salaam mwaka 30. Hakuna lami hata barabara moja, nyumba moja ikiungua hapa basi mtaa mzima makuti matupu.
Okay. Ilikuwaje ukaja Tabora mzee?
Aha. Huku Tabora kuja kwangu, sawa. Baba yangu alikuwa anafanya kazi railway, alifariki siku ya anatawazwa Elizabeth mwaka 52. Siku ile mimi ndo na msiba Dar es Salaam. Sasa ikabidi sisi turudi kwa upande wa mama Tabora. Mama yangu yeye ni Mtaita, mtu wa Kenya.
Okay.
Lakini mama yake mtu wa Sikonge. Tukarudi huku kwa bibi.
Naam, sawa.
Nikamalizia shule.
Naam, sawa. Katika mchezo wa leo wa Simba, unaiona Simba ikiibuka na pengine na ushindi katika mchezo wa leo?
Leo kwa vyovyote, kwa ari na mali, lazima Simba itashinda. Na kesho vile vile lazima Yanga itashinda.
Okay.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Ukileta ule umimi katika taifa, si mjenga taifa.
Okay. Kwa namna moja au nyingine mashabiki wa Yanga na wa Simba wanatakiwa kuungana, sio
pamoja leo na kesho. Na wale wajionee kwamba Tanzania tuko mbele kwa kila hali.
Okay. Sawa sawa.
Nikutajie mtu mmoja wa Yanga alikuwa anaitwa kompyuta kabla kompyuta haijajulikana.
Yaani anatoa kompyuta kompyuta yenyewe haijajulikana.
kabla Na mtu mmoja mzuri sana wa Simba, Tibadon Mputa. Mipira yote ile anayofunga Mputa inatoka kwa Wellington Wile Mwejibe. Na kule mipira yote ilikuwa inatoka kwa Chitete saba hiyo ya mwaka. Lazima Yanga itashinda.
Sawa sawa.
Mpira tulikuwa tunacheza, wanacheza kwa utaalamu wa mpira. Makocha wote wanaokuja kufundisha mpira hapa hawafundishi elimu ya mpira. Makocha wote nimemwona Tambolewa, Nabi Kamara, Selbik, makocha wote afadhali Selbik tulichukua East Africa, mzungu huyo.
Naam, naam.
Lakini makocha wote kama wewe mwenyewe mwenzangu Guiva, ni wote nimewaona.
Naam.
Wanakuja kufundisha kucheza mpira. Mtanzania hana haja kufundishwa kucheza mpira, alishafahamu toka bado mdogo, anataka afundishwe mbinu, techniques za mpira.
Sawa sawa.
Elimu ya mpira.
Ndio, ndio.
Makocha wote wanakuja kufundisha kucheza mpira, wakati Tanzania hana haja ya kufundishwa kucheza mpira, kisha ufahamu toka bado mdogo kucheza.
Anakuja kufundisha mbinu. Naam. Sasa kuelekea mchezo wa leo hapo baadaye, lakini pia mchezo wa kesho, na lipi la kuambia mashabiki na wadau wa soka hapa nchini?
Aha. Watu wote wa nchi hii waliokuwa na moyo hasa wa nchi hii, basi waache uyanga wao, waache usimba wao, wote tuwe kitu kimoja. Na tukiwa kitu kimoja basi tutashinda na tutawapa hadithi huko nje.